Na afya ya marehemu Raila Odinga ilianza kuzorota yapata mwezi mmoja unusu uliopita. Rais William Ruto anasema aliyekuwa waziri mkuu huyo alimfahamisha kuwa alikuwa mnyonge na anatumia dawa. Sauti yake haikuwa ikisikika vyema alipomfahamisha rais kwamba alikuwa ameenda kwa matibabu katika hospitali kadhaa nchini Marekani na Dubai.
Akiongea wakati wa ibada ya mazishi ya Raila Odinga huko Bondo, Rais William Ruto alifichua jinsi na lini Raila alianza kuugua.
We consulted with him very often. But the last 1.5 months were very difficult times because every time I met Baba, his voice was hoarse and he kept on telling me that I am weak because I am taking some drugs.
Rais alisema wakati alipohudhuria mkutano wa pamoja wa Umoja wa Mataifa mjini New York, Marekani kuanzia tarehe 9 hadi tarehe 29 mwezi Septemba, alikuwa na wasiwasi kuhusiana na afya ya Raila na alitaka kumwona baada ya kurejea hapa nchini.
I kept track with what he was doing. And I told him, I will come back, I will come through Dubai, I will also do a medical checkup, but when I come back, I want us to meet. Because his health was very concerning to me.
Ila aliporejea, kiongozi huyo wa chama cha ODM alikuwa huko Malindi akipumzika jinsi alivyoshauriwa na madaktari wake. Viongozi hao hatimaye walikutana katika makazi ya Raila mtaani Karen jijini Nairobi.
Na kwa kauli moja sote pale tukamweleza hatutaki guesswork kwa mambo ya afya. Wewe mwenyewe na madaktari zako uamue. Na nikamwambia serikali ya Kenya itamsimamia akiamua kwenda mahali popote kutafuta matibabu. Kwanza alikuwa anajaribu Ujerumani, akasema pengine atajaribu China, akasema pengine atajaribu sehemu zingine, mpaka akamalizia akasema ako na marafiki ataenda kule India.
Wakati alipokuwa hospitalini, Odinga alipiga simu akisema alikuwa amepona na alitarajiwa kuruhusiwa kuondoka, lakini alikuwa ameshauriwa kurejea hospitalini baada ya miezi 6. Ni kakaye Oburu Odinga ndiye alitoa habari za kusikitisha alipopiga simu Jumatano asubuhi.
Nikienda ofisini asubuhi, I remember it was about 6:40 or 6:45 there. Nikaona kwa simu yangu Oburu ameniandikia WhatsApp message akaniambia, my brother is critically ill. In a few minutes, like 10 minutes, Oburu akanipigia tena. Akaniambia inaonekana baba ametuacha.
Raila Odinga alionekana hadharani kwa mara ya mwisho wakati wa mkutano wa wabunge wa chama cha ODM ulioandaliwa jijini Nairobi tarehe 22 mwezi Septemba mwaka huu. Tilio Marco, Darubini Wikendi.